Kuna baadhi za video zimevuja mtandaoni, Kaoneka akionekana amekumbatia pesa.
Jamani, kile alichokuwa Shabani Kaoneka kaenda kutafuta Mbeya, nafikiri sasa mmekiona.
Mmoja kati ya mtu alikuwa akimgeia pesa ni Baba Levo, huku Baba Levo akimuita Kaoneka tajiri. Kaoneka alikuwa na changamoto ya kodi. Mmoja kati ya mdau mkubwa wa mapito alimtumia shilingi milioni 1 akalipe kodi.
Maisha namshukuru Mwenyezi Mungu yako vizuri.
Baada hapo hatukuwahi kumwona tena Kaoneka.
Mimi kwa sasa hivi kwanza lazima Watanzania leo sipo Dar es Salaam. Pesa aliyekumpatia pesa ndo mwenye pesa. Pesa simuona nimezikumbatia mimi. Na ni pesa zangu. Na zile pesa zimeanza katika historia ndefu sana. Kabla ya pesa nilishaonyesha kitu nimekishika kishika hivi. Ilikuwa ni dhahabu.
Sasa leo tumekuja kuongea tena na Kaoneka akiwa tayari ameshapata pesa, ni tajiri.
Nimezionyesha pesa kwa sababu nilikuwa natafuta pesa. Sasa nimezipata, kwa nini sizionyeshe? Nimezionyesha watu wajue kama nimezitafuta nimezipata. Kwa hiyo nilichokipanga nataka kununua bodaboda, niwape vijana wafanye biashara nao wapate kuingiza riziki. Kwa hiyo nakuwa nimewasaidia mashabiki zangu.
Tajiri, mambo?
Safi, safi Danazari, niambie.
Mzima?
Safi kabisa.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Maisha yanasemaje?
Maisha namshukuru Mwenyezi Mungu yako vizuri.
Na uko vizuri kweli kweli.
Niko vizuri sana, sio kidogo. Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Kabla hatujaendelea mbali, kuna posti tumeiona ikitambaa kwenye mitandao ya kijamii ukiwa unamtunza pesa Baba Levo, na pale panaonekana kama ni mpo club, sijui mpo wapi. Baba Levo anakuita wewe tajiri, lakini wakati huo huo kuna post pia ilionekana umeshikilia pesa nyingi sana. Sasa hivi unajishughulisha na nini?
Mimi kwa sasa hivi kwanza lazima Watanzania leo sipo Dar es Salaam. Niko naishi niko Mbeya, na niko Mbeya nipo kwenye migodi, nipo na tajiri yangu mmoja aitwa Mbasha, ndo nipo naye na ndo ananiwezesha. Kikweli nashukuru Mwenyezi Mungu. Niko vizuri sana.
Kwa hiyo ngumi umeacha?
Sisemi ngumi nimeacha, ila nafanya kitu ambacho naona kinanisaidia.
Tueleze kiufupi, tulikuona umeposti video tena kwenye akaunti yako kwamba umekumbatia pesa na ukigawa unagawa pesa kwa Baba Levo. Zile pesa ni za nani?
Pesa aliyekumpatia pesa ndo mwenye pesa. Pesa simuona nimezikumbatia mimi. Na ni pesa zangu. Na zile pesa zimeanza katika historia ndefu sana. Kabla ya pesa nilishaonyesha kitu nimekishika kishika hivi. Ilikuwa ni dhahabu. Sawa. Ile dhahabu ndio ilizaa pesa. Umeona? Kwa hiyo sioni ajabu kwa sababu nienda pia kutafuta hela, nashukuru Mwenyezi Mungu amenijalia. Hamna baya.
Zile pesa ilikuwa ni kama kiasi gani?
Zile pale ilikuwa kama milioni 80. Na bado nyingine zilikuwa zinatoka. Sababu zile zilikuwa kama 120 hivi. Sema nyingine sasa sikuziweka pale.
Kwa sasa hivi umetoka kwenye ngumi upo kwenye dhahabu.
Sisemi nimetoka kwenye ngumi. Ngumi bado nipo, lakini pia nimeamua kwanza kuangalia upande mwingine ambao utanisaidia zaidi. Unaona? Kwa hiyo ndio maana kwa sasa hivi nikwambia maisha ya unyonge sihitaji tena. Ndio maana nimeamua kupambana kweli kweli.
Ni sawa ukiwa na pesa kuzionyesha na ni sawa ukiwa na pesa kugawa pesa.
Vyote sasa ni mtu ambaye ameamua yeye mwenyewe kupenda. Kwa mimi nimeamua kufanya vile kwa mapenzi yangu. Umeona bwana? Na mwingine anaweza kaa na pesa asizionyeshe. Nimezionyesha pesa kwa sababu nilikuwa natafuta pesa. Sasa nimezipata, kwa nini sizionyeshe? Nimezionyesha watu wajue kama nimezitafuta nimezipata. Sidhani kama kuna ubaya. Yeah, ni za kwangu. Au nikufungulia account usione. Mzuri upo.
Tuone.
Hapana.
Ili tuthibitishie Watanzania kama pesa ni za kwako.
Simu ningekuonyesha simu imezima chaji darasani. Simu imezima chaji. Simu imezima chaji kweli. Ningekuonyesha. Yaani shida zipo.
Kaoneka, tusije siku nyingine tukasikia unarudi tena kwenye mitandao na kulalamika wakati sasa hivi unasema wewe ni tajiri.
Hiyo kurudi kwenye mitandao kulalamika inategemea, lakini na imani siwezi kurudi kwa sababu nadhani Mwenyezi Mungu ameshanijalia tayari. Yeah.
Sio kama kuna mtu alikupa zile pesa ufanye show off, umuonyeshe Mandonga kwamba na wewe sasa hivi maisha yako yameshabadilika.
Bwana mimi kwa karimu hata sipo huko. Yeye na maisha yake, mimi na maisha yangu.
Umeona? Kwa hiyo sina hata mpango naye, naye ana mpango na mimi, kila mtu anaangalia maisha yake na familia yake. Kwa hiyo hata sipo katika kinai kabisa.
Kwa hiyo tutegemee nini kutoka kwako? Unawaambia nini hasa mashabiki kwa yanayoendelea sasa hivi kwamba Kaoneka kashakuwa tajiri, ana pesa, ana zaidi ya milioni 80 benki? Unawaambia nini mashabiki zako na tutegemee nini?
Kwa nilichokipanga, kwa sababu najua mashabiki wangu ni watu wa hali ya chini kama Kaoneka. Kwa hiyo nilichokipanga, nataka kununua bodaboda, niwape vijana wafanye biashara nao wapate kuingiza riziki. Kwa hiyo nakuwa nimewasaidia mashabiki zangu. Kwa sasa hivi.
Kwa hiyo utawapa bure.
No, ile lazima mtu alete hesabu. Lakini nampa, nikimpa akifanya kazi, yeye atapata hela, mimi nitapata hela. Kwa hiyo nakuwa nimemsaidia maskini mwenzangu. Kwa hiyo nitakuwa nimemsaidia maskini mwenzangu. Sidhani kama kuna baya. Na nadhani mimi sio mnyonge, sipo kinyonge. Hata mapromoter yenyewe hata kunipa pambano mimi naona poa tu, maisha yangu yanaenda. Umeona? Wala sina mpango na promoter yote, mimi nina maisha yangu, naangalia maisha yangu. Sababu nakula vizuri na lala sehemu nzuri. Sina pressure yani, naishi vizuri tu.
Wakati unakuja hapa ulikuja na usafiri gani?
Nimekuja na Uber kutokea Mbagala. Unajua, sikiza nikwambie, mimi mambo ya usafiri ni vitu ambavyo vipo tu. Umeona? Mimi sasa hivi nikiamua kununua gari, mimi nikiamua kununua gari hata sasa hivi.
Kwa hiyo ngoja kwanza. Kwa ngoja. Kwa Kaoneka sasa hivi tajiri.
Nikiamua kununua gari sasa hivi naingia showroom nachukua gari. Gari milioni 10, milioni 8, milioni 15. Mbona vitu vya kawaida sana. Lakini sijaamua bado kununua gari kwa sababu kwanza maisha yangu yapo hapa. Hata huko ninapotoka Mbeya sitembei na miguu, na gari tena natembelea Pajero. Unaona bwana?
Unajua ukimtazama Kaoneka sasa hivi kabadilika. Inawezekana kweli ana hela, grass kali, ana t-shirt kali.
Sio inawezekana, sio inawezekana, mzigo ninao.
Sema shida.
Sasa inawezekana kama nakwambia mzigo ninao.
Lakini unajua Kaoneka, unajua fedha haijifichi.
Sawa basi nakwambia mzigo ninao.
Kama shilingi ngapi?
Ipo hela nyingi tu, unataka shilingi ngapi?
Kama shilingi ngapi iko benki?
Hela nyingi nimekwambia ipo benki.
Kwa siku hizi kulialia umeacha sasa hivi.
Siwezi kulia tena.
Kwamba oh spewi
Mimi sasa hivi hela ninayo. Hela ninayo. Hela ninayo.
Kwa ngoja basi kwanza, kwa sababu kwenye mabondia ambao wenye hela kwa sasa hivi, unajua Mandonga yupo. Na huyu ndo alimpa jina Mandonga. Si ndio? Lakini akaanza kulialia bwana Kaoneka.
Sasa
Alicheza vizuri sana, unajua fight ya Songea alicheza vizuri sana. Akaanza oh mimi nimempiga spy promo. Kwa hiyo kuna watu walikushika mkono kumbe.
unajua Mungu akiamua kumpa mwanadamu anampa kupitia njia tofauti. Mimi sijapata kwenye ngumi, nimepata sehemu nyingine tofauti.
Sehemu gani Kaoneka? Sehemu gani? Kwa sababu unajua watu pia wanataka hela, mabondia wako wengi pia ambao hawana maisha.
Ndio maana nakwambiaje, mimi nimepata hela sio kwenye ngumi. Kwenye ngumi mimi sijapata hela.
Wapi umepata hela? Au kule ulikokwenda kule?
Mimi
Kule kuombewa.
hayo ya kwako sasa.
Sasa ndio Kaoneka.
Hayo ya kwako.
Au kule ulipewa mzigo kule.
Mimi nimepata hela kwenye migodi.
Watu wakimbilia.
Mimi nimehamia sasa hivi niko Mbeya, nachimba madini. Umeona?
Chunya hiyo.
Kwa hiyo sasa kule ndio nilipopata hela. Umeona? Na nakwambia hela ninayo kweli, sio masiara. Yaani ukinigusa na kufunga.
Ngoja. Kwa maana yake kule ulikwenda kama mwekezaji Kaoneka, ama ulikwenda kama mchimbaji wa kawaida, ni mchimbaji mdogo mdogo? Maana Chunya tunapajua.
Sasa
Mimi nimeenda Chunya unajua. Napajua kule. Kwa hiyo ulienda kama mchimbaji mdogo au ulikwenda kama
kule nimekwenda kama mwekezaji.
Kwa umenunua shimo lako kule.
Niko vizuri tu.
Kwa maana yake unawashauri na mabondia wengine ambao wanalialia yani.
Mimi simshauri bondia yote, kila mtu ana mpango wake. Nimshauri nini sasa?
Sasa kwenda huku simeshindikana.
Mbona wao wanishauri? Sasa nimshauri nani?
Huku simeshindikana. Usilipe ubaya kwa ubaya.
Hamna. Mimi nina mipango yangu bwana.
Sasa mimi nataka nikupe mchongo.
Hapa sikiza, hapa tuongelee ngumi kwa sababu mimi sijafanikiwa kwenye ngumi. Umeona? Mimi nimefanya sasa kumbe nini sasa?
Ukisema hivyo unakosea Kaoneka. Hapana. Mafanikio nataka niseme kwa sababu unajua mafanikio sio hela.
Ila jina umepata kwenye ngumi.
Kaoneka mimi nimekujua kupitia ngumi. Tunakuja hapa kupitia ngumi, hao ndo mafanikio. Uko Chunya sasa hivi kupitia ngumi au uongo?
Lakini uje kwanza mimi sijasahau ngumi. Kwanza nasema ndio sijatoboa kupitia ngumi.
Wewe umesema hujatoboa kupitia ngumi.
Umeona? Kuna mipango mingine. Hata sijapata kwa hela kwenye ngumi.
Kwa mafanikio unayozungumzia ni ya hela.
Niseme nimepata hela kwenye ngumi wakati sijapata hela kwenye ngumi.
Sasa jina si ndo limekupa michongo ya kwenda migodini sasa hivi? Au Zari unasemaje?
Mbuzi, mara ya mwisho, ngoja nikwambie Mbuzi. Mara ya mwisho Kaoneka nilifanya naye interview hapa, akaniambia anataka kuingia kwenye biashara ya kuuza mitumba raba.
Imeisha wapi?
Tukatafuta mtaji.
Ukapatikana.
Na kuna mtu akamwahidi kwamba atampa hela mtaji. Na baadaye Kaoneka akapata kwenda kupigana Tanga, unakumbuka? Ni katika pita pita zangu tu Nikaambiwa sasa hivi Kaoneka ana pesa.
Ana mawe.
Kaoneka kakutafuta? Nikamwambia hapana, hajanitafuta. Nikamwambia Kaoneka ana pesa na sasa hivi anaitwa tajiri, anagawa pesa baa.
Tajiri. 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 Hapa
Kwa ule wimbo wa Lava Lava aliimbiwa Kaoneka.
tajiri sikuache tajiri. Lakini Zari mimi niseme mimi nampongeza. Unajua Kaoneka ni bondia wa muda mrefu sana. Anavyosema kwamba ngumi hazijampa mafanikio. Lakini kama umefanikiwa sasa hivi kakaangu, ndizo ambazo zimekupa jina. Kula unajua unaishi kitaita kwa sababu watu wanakujua.
Yeah, kweli.
Lakini mimi nachokushauri usiache ngumi.
Mimi sijasema nimeacha ngumi. Mimi nimesema tu na sasa hivi naendelea na biashara zangu nyingine. Umeona? Nafanya biashara zangu nyingine. Ngumi ninacheza. Ipata pambano sasa hivi kwenye pambano inabidi tukae mezani nipe hela. Yaani mimi siwezi kupigana ngumi kwa sasa hivi kwa sababu kwanza hela na siwezi kupigana ngumi. Sikiliza.
Kwa ukiwa nena ndio upigane.
Siwezi kupigana ngumi kwa hela kwa shilingi moja.
Ndio useme kwa sababu unajua mfano kama Kiduku sasa hivi ofa yake ya chini ni dola 5,000, zaidi ya milioni 10. Kwa hiyo unasema wazi bwana, mimi sasa hivi Kaoneka na dola hizo hapo hizo, weka mezani.
Mimi sisemi mambo ya dola. Mimi atakuja mezani tunakaa tunaongea.
Basi milioni kadhaa.
Sisemi shilingi ngapi lakini sio
Lakini sio milioni 1. Pambano moja Zari, tuambie pambano ambalo alilipa hela nyingi zaidi.
Ilikuwa la Tanga na alirudi, nakumbuka Kaoneka ulirudi nauli ulikuwa huna, ukagombana nao watu huko. Sasa nataka utuambie la Tanga ulipewa kiasi gani?
mimi nakwambia kwenye ngumi mimi sijapata hela. Ndio maana sitaki. Unajua hapa nikiongea hivi kama nitakuwa na
Ilikuwa 600,000.
Lakini kwa maana yake ngoja Kaoneka.
wakati promoter lakini
Mimi nataka nikuache na Zari mmalizane. Kwa maana huu mchongo wa Chunya sikule kwenye yale maombi amejibu.
wapi maombi gani bwana naye kunizingua.
Ama sababu kule watu ngoja kwanza Kaoneka. Kule watu wameenda wamepata gari.
Sasa tunamaliza kipindi.
Bado ngoja kwanza tumalizie.
Watu kule wamepata gari. Au sio bwana? Watu kule wamepewa mitaji. Pengine si ndio
Bwana Zari bwana na pesa nyingi sana.
Alafu ngoja kwanza, kuna shabiki mmoja alinitafuta akaniambia hivi anataka Kaoneka arudie mpambano na Mandonga.
Na Mandonga.
Uko tayari?
Sema sasa hivi utapigwa na Mandonga.
Hana uwezo wa kunipiga.
Mimi nakwambia sasa hivi Mandonga akabondia kweli.
Hana uwezo wa kunipiga. Kwanza yule ni mimi siwezi kufanya mazoezi. Yaani siwezi kupoteza muda wangu na kufanya mazoezi. Sasa napigana na Mandonga, Mandonga bondia bwana.
Unajua hizi Mandonga unamsikia Kaoneka?
Hawezi.
Yaani akitaka kupigana na wewe tena afanye mazoezi.
Hata mazoezi. Sifanyi mazoezi.
Yaani unatokea home
Naenda zangu kupigana. Sifanyi hata sina sababu ya kufanya mazoezi kwa bondia ambaye hajui ngumi.
maneno anayatupa Kaoneka, maneno anayatupa haya.
Labda kwa sababu usubiri mbuzi nani Mandonga sikapigwa Kenya.
Au kwa sababu kapigwa. Anacheka.
Kumbe kapigwa, mimi hata sijui. Mimi sijui kama kapigwa.
Kapigwa Kenya na maji amini.
Kwa yaani sasa hivi akitaka tena muziki ufanye tizi.
Sifanyi mazoezi mimi.
Maneno anayatupa haya. Mimi nitamtafuta Mandonga.
Sina kwambia. Wewe mtafute. Mimi sifanyi mazoezi.
Nitamwambia. Hizi habari atazipata.
Sifanyi mazoezi. Sina sababu ya kupigana na Mandonga afu nikafanya mazoezi sasa. Na mazoezi nafanya mazoezi.
Zari mimi nakuacha bana.
Sawa, unawaambia nini sasa mashabiki wale wa Kaoneka damdamu? Ni wajipange na nini kwamba sasa hivi Kaoneka kawa tajiri na ana mpango kusaidia vijana kwa kuwapa bodaboda kwenye ngumi ya kukumpa faida, lakini faida akaipata kwenye kuchimba dhahabu na ana mgodi wake, kumbuka kasema hapa. Sasa tutegemee ajira kwenye mgodi, tutegemee ajira kwenye bodaboda, na tutegemee nini kutoka kwako?
Mimi najua tutaki Dar es Salaam kazi za kule Mbeya hawezi kufanya. Umeona, kwa sababu zile ni kazi zinataka moyo. Mimi cha kuwasaidia tu kama nilivyosema, naweza kuwapa bodaboda, umeona? Kwa mkopo, basi ndio nitakachowasaidia mashabiki. Mimi mashabiki zangu nawapenda, najua nao wananipenda. Sema tu kuna watu wananibania sana, lakini baada ya kubana Mungu kafungua upande wa pili, maisha yanaendelea.
Wakati kabla hujakuwa na pesa ulikuwa na ndoto gani?
Ndoto zipo nyingi.
Yaani ulikuwa na ndoto gani ya kuwa na nyumba aina gani, au kati ya nyumba na gari kipi unakiwaza kuwa nacho?
Nyumba ndio kila kitu. Nyumba ndio kila kitu.
Tayari una eneo au ndo una mpango?
Eneo lipo na ujenzi nimeshaanza tayari. Tena ndo namalizia malizia sasa hivi. Finishing za nani namalizia. Na sio moja, hiyo ya pili ndo namalizia, sababu moja tayari. Hii ya pili ndo namalizia. Yaani sasa hivi sio kinyonge, niko vizuri.
Mtazamaji wa Global TV, mmemsikia Kaoneka leo akijinadi hapa kwamba sasa hivi shida ndogo ndogo tena basi. Kwa hiyo hakikisha unafuatilia Global TV, itaendelea kukuletea kila kinachoendelea kupitia Kaoneka. Mimi naitwa Zalia Mtabuyanja, nyuma ya kamera ninaye Motel. Endelea kutazama vipindi bora kabisa kutoka hapa Global TV.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata Huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni chota mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111, kumbukumbu namba ni 255, au andika neno Global. Weka kiasi ambacho ni shilingi 1000. Weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.